Kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa nafasi hii ya baraka katika wilaya yetu ya Kongwa, mkoa huu wa Dodoma. Kituo hiki kikubwa leo kinakabidhiwa kwa wilaya yetu na mkoa wa Dodoma kiweze kuanza kutoa huduma. Inaendelea kuweka kipaumbele katika sekta zote katika awamu hii ya sita. Mheshimiwa Waziri Mkuu, toka wiki iliyopita mimi nashiriki kila siku, hamna siku niliporuka bila shughuli za mikutano ya namna hii, lakini katika kila mahali ninaposhiriki watu wana furaha kwa kazi zilizofanywa, ni kukabidhiwa magari, kukabidhiwa majengo, kukabidhiwa miradi na kila kitu cha ambacho kitawasaidia wananchi wa mkoa wa Dodoma kupata maendeleo. Na leo tunaongea ni kukabidhiwa eneo hili kwa ajili ya mifugo. Mheshimiwa, kupitia serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi mkoa wa Dodoma tumeweza kuona uwekezaji mkubwa katika sekta ya mifugo kama ifuatavyo. Katika miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Rais tumeweza kupata fedha au ujenzi wa majosho 56, mizani 13 iliyosimamiwa ambayo inasimamia minada. Tumefanyia ukarabati wa machinjio manne na minada miwili imewekewa uzio, lakini pia wataalamu 45 wa mifugo wamepata pikipiki. Lakini pamoja na hayo tumeweza kupata dawa kwa ajili ya kuoshea mifugo. Lakini serikali pia imeendelea kuhakikisha udhibiti wa magonjwa ya mifugo ambapo mifugo 332,000 ilipatiwa chanjo dhidi ya magonjwa mbalimbali. Aidha, malambo manne ya maji yamejengwa na mabwawa mawili yanaendelea kujengwa katika halmashauri ya Chamwino, eneo la Membe na Kongwa, ambayo yatasaidia upatikanaji wa maji katika mifugo na mazao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yote haya yanatafsiri dhamira njema mlio nayo juu ya serikali ya kuhakikisha kundi hili la kilimo na mifugo ambayo kwa mkoa wa Dodoma ni asilimia 72 ya Wanadodoma wategemea kilimo na mifugo linaenda kupiga hatua kiuchumi ili kupata maendeleo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatoa shukrani nyingi sana pia shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa. Mheshimiwa, sisi mkoa wa Dodoma tumeendelea kutatua migogoro hivyo mingi maeneo mbalimbali. Tumetatua mgogoro ambao ulikuwa unasumbua miaka mingi kati ya Kongwa na Chamwino zaidi ya miaka 30, lakini toka mwaka jana mwishoni tumeutatua mgogoro ule na eneo hilo limekuwa na utulivu. Wananchi sasa wanafanya shughuli zao, wakulima na wafugaji, kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuhusu tukio la leo nitoe shukrani nyingi sana kwa wenzetu wa Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa utashi huu mkubwa ambao mmeufanya kupitia wizara na taasisi husika PAS na ubalozi, kwa zawadi hii kubwa ambayo mnatuachia sisi Wanadodoma leo kupitia Kongwa, ambayo najua kama tutaweza kuisimamia vizuri, na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa, tutaisimamia vizuri hapa, iwe ni eneo la ukombozi kwa vijana na wanawake kama ambavyo mmekusudia kuwa hapa pia kuna kituo cha BBT ambapo Kongwa tutaenda kuwa wafaidika wa kwanza. Kongwa oye! Wanawake wa Samia oye! UWT oye! Aya, kituo hiki pia wanawake mnaruhusiwa kuja kufuga, mkizubaa shauri yenu, kimewekwa Kongwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yangu ni kuwashukuru, lakini sana ni kuwakaribisha wote ambao mmetoka nje ya mkoa wa Dodoma. Nichukue nafasi hii kuwaambia mmekaa hapa, mmeona palivyo na amani na utulivu, tuko salama. Karibuni sana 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 Dodoma. Na wenzetu balozi na PAS, kituo hiki mmeweka, lakini niwakaribishe tena, bado yako maeneo mengi. Wilaya ya Kongwa ni moja, tunazo wilaya saba katika mkoa wa Dodoma. Tunawakaribisha na mahali pengine kuja kuwekeza, lakini nimeambiwa hapa kutakuwa na nyama choma. Niwakaribishe wote sasa, tuanze kuweka kituo cha mabasi hapo tuweze kula nyama choma zitakazopatikana hapo. Muungano wa Tanzania, Dodoma, Kongwa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Mungu awabariki sana, asanteni.